Na mtazamaji, Rais William Ruto anasema kuwa mipango imewekwa ili kupunguza gharama ya maisha huku kukiwa na vitisho vya maandamano kutoka chama cha upinzani. Ruto amesisitiza kwamba mkutano ambao umepangwa kufanyika Jumanne na mrengo wa Azimio OKA haufai, kwani hautatoa suluhu la kuboresha maisha ya Wakenya. Akizungumza katika ibada ya kanisa kaunti ya Kajiado, Ruto alikashifu upinzani na kudai unapaswa kujihadhari dhidi ya kusababisha machafuko nchini. Mrengo wa Azimio ulitangaza utaanzisha mikutano yake ya hadhara kuanzia Jumanne hii baada ya wabunge kupitisha mswada tata wa fedha wa mwaka 2023.
Kwa sababu ya ibada hii.
Hatutaki Wakenya wakuwe watumwa ya wale wametukopesha pesa, na ndio mnaona nang'ang'ana tutafute pesa yetu ya Kenya, na hata ile deni tuko naye, mlinisikia huko Paris nikiwaambia wale wametupatia pesa wasitudai sana, kwa sababu wanatulipiza mara nane ya watu wengine. Sasa nimeenda kuwauliza hii mara nane mnafikiri tutatoa hii pesa wapi? Kwa sababu hatutaki na mimi sitaki tuwe watumwa ya watu. Tuko na viongozi wa vyama zote, and that is how it should be. Tunataka sasa tuungane, tushirikiane, tufanye kazi ya wananchi, na kazi hiyo hata saa zingine mkitukosoa hapa na pale, hakuna matatizo, bora iwe ni lengo ya kusaidia mambo yawe mazuri zaidi, sio kuharibu taifa letu la Kenya. We must work together even as we work from different sides of the political divide, even as you correct the wrongs that are there, even as you point out what you think should be done better, we must always have in our mind not to sabotage our country, to be able to work in such a manner that we take the country forward.
Nataka tuseme asanti, mlitusaidia kwa uongozi. Wale walishindwa na wamesema watarudi kwa barabara siku ya Jumanne, tumewakaribisha, hakuna shida. Si barabara ziko tu, kuna bahali zimeenda, kuna bahali zimeenda. Bora tu, bora tu, bora tu wasiharibu mali ya Mkenya. Hiyo tu, hiyo no go zone. Weka sufuria kwa kichwa, piga kelele, muende nyumbani jioni. Lakini mali ya Mkenya hapana, hiyo haiwezekani. Si lazima tuambiane ukweli, lazima tuambiane ukweli. Hii mali watu wanatafuta na wanatafuta na shida mingi. Kwa hivyo nyinyi mkuje mpige kelele, kifika jioni muende pumzike, mjiangalie kwa TV jioni, kwa sababu hiyo watu ya TV hiyo wataonesha, hiyo wataweka mpaka live, Your Excellency. Ile ya kuharibu mali ya watu hiyo wanaweka, wanafuatilia, wametoka hapa, wamefika hapo, sasa imeharibu tear gas, ndio hiyo hiyo wanaweka, lakini mambo ya maendeleo wanasima.
Naomba tumpigie mtumishi wa Mungu.